Baadhi ya wabunge kutoka Ukambani wamepuuza mpango wa upinzani wa kumtafuta atakayepeperusha bendera ya urais mwaka 2027 kupitia upigaji kura wa mtandaoni. Wanasema kiti cha urais wa Kenya hakiwezi kuamuliwa kupitia kura za maoni kwenye mitandao ya kijamii. Wakihutubia wananchi kwenye mkutano wa hadhara katika soko la Kakuyuni, eneo la Kangundo, viongozi hao wamesema viongozi wanaosaka kiti cha urais wanapaswa kushuka hadi mashinani na kuomba kura kwa wananchi badala ya kutegemea kampeni za kidijitali. Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka maarufu Kawaya anadai kuwa mchakato huo mpya wa upinzani unapaswa kuwa onyo kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kutokana na mahojiano wakati muungano wa Azimio ulipokuwa ukimsaka mgombea mwenza, lakini hatimaye aliwachwa nje.
Ati wewe mtu ya Wiper, enda kwanza upeleke makaratasi tujue ulisomea wapi, sijui uko na watoto ngapi, ati sasa ndio qualify kuwa running mate. Ati sasa wamesema viongozi wenye watachaguliwa kama rais, deputy, ati sasa wataweka mitandao, opinion poll, sijui mambo ya WhatsApp, sijui ati wapi. Sasa wamama wataingia kwa WhatsApp, wamama wataingia kwa Facebook.
Wanapaswa kupima na opinion polls ama wanapaswa kukuja kwa nyinyi ili muwaambie ni kiongozi mgani ambaye mnataka. Si anapaswa kukuja kwa nyinyi?
Mama ambaye amekuwa kwa uongozi, amekuwa kwa over 2.5 years, amekuwa deputy president, akasimama kila mahali ya Ukambani, akasema hatuna kura, hatuna shares, akasema tuzipewe. Na wewe unaamuka ukashabikia mtu kama huyo kwa kazi gani? Wakati alipata nafasi ya kusaidia, yeye alijisaidia mwenyewe, akapewa barabara na huyu William Ruto akapeleka huko kwake kwa Munyoro. Kwa nini tushabikie kiongozi ambaye hajatufanyia kazi?